Mwaka gani?
Nimeanza muda mrefu. Sawa, nimeanza muda mrefu. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Labda mimi napenda ukweli. Mimi ni miongoni ambaye nilikataa timu za ulisi Simba na Yanga. Nikaenda timu ambayo ya Azam FC, timu ya mtu mmoja. Najua ina mipango thabiti za kufanya kupata maendeleo baadaye. Azam FC ndio timu ya kwanza itakayoleta ubingwa Afrika hapa. Simba na Yanga zimeshiriki kombe la Afrika, zina miaka 80 hajawahi kuleta ubingwa wa Afrika. Kwa mara yao ya mwisho Yanga amefika fainali na Simba mwisho wake robo fainali. Kwa hiyo sisi tutakaposhiriki kwa awamu ya pili tutaenda kuchukua kombe na kumletea Mama Samia Hassan Samia Suluhu. Kiukweli iko hivyo.
Sasa ngoja kwanza, umetoka jasho sana master.
Naam.
Ni sare tu.
Ya.
Kwa hiyo mnashabikia sare.
Tunashabikia sare na sisi kuitwa inzi tumekasirika sana.
Ah, ile jasho la kusherehekea sare, si ndio?
Tunasherehekea sare na tunahitaji choo chetu cha CO.
Ah, mlivyoitwa nzi.
Sisi inzi tunahitaji choo.
Sasa tuje kwenye story ukitizama leo ilionekana kama ni mechi ya kifamilia leo, lakini leo mmewakazia wenzenu ngoma sare 2-2.
Hapana.
Kiwango cha Simba ulivyokiona kinatosha kuwania ubingwa wa msimu huu kwao ulivyotazama Simba walivyokuwa wanacheza leo?
Simba mbovu.
Ubovu uko wapi?
Nisikilize. Simba isingebebwa na marefari. Sawa, eh? Ingekuwa nafasi ya 4. Kwa Simba hii kuchukua ubingwa hawezi. Hawawezi. Niliwaambia wachezaji wangu, niliwaambia viongozi wangu wa Azam FC, tukijituma, wachezaji wakijituma, viongozi mkishikamana, Koro hawezi akatufunga. Ndio maana leo hii kauli yangu imethibitishika.
Anauliza Azam iko nafasi ngapi? Shabiki wa klabu ya Simba huyu hapa.
Azam iko nafasi ya 3, lakini ligi bado. Ligi ni marathon. Ligi ni marathon. Sawa, ligi ni marathon. Azam iko nafasi ya 3 lakini ligi bado. Mwambie ligi imeisha.
Kwa nini uwe nafasi ya 3 kama wewe
Mwambie ligi imeisha?
Ligi haijaisha. Swali langu jepesi lingine ni hapa.
Ndio.
Kwa namna ya kiwango cha Elie Mpanzu ulichokiona hapa vipi?
Elie Mpanzu ni garasa. Elie Mpanzu sio yule ninayemjua mimi. Elie Mpanzu ni mchezaji aliyochoka, amekuja kuwaibia pesa zao Simba. Elie Mpanzu ni mchezaji aliyofeli na akaisha kiwango, anakuja kuwaibia pesa zao Simba. Hamna mchezaji.
Kwa wanaibiwa Simba bado.
Na wamepigwa na wameibiwa.
Simba wanaibiwa bado.
Na wameibiwa pazito.
Faisal Salum Feitoto kapiga pasi ya hela hapo ya assist bao la pili. Faisal ndo kiwango chake unakizungumzaje? Ni bora sana ama mpaka aende Simba na Yanga?
Yaani umemtaja Faisal alafu na kuna kichwa.
Nimemtaja Faisal.
Niliwaambia kwa mara ya pili na hii ya mara ya tatu, hakuna mchezaji yoyote wa Kitanzania mwenye kumzidi uwezo Faisal Salum. Faisal Salum tatizo moja tu ambalo anacheza kwenye timu yetu Azam FC haina pressure mashabiki. Sawa, eh? Ndio maana Faisal Salum anaonekana kama yuko chini. Lakini Faisal Salum ukimchukua Mpanzu, ukimchukua Ateba, ukimchukua Fabrice Ngoma, ukimchukua Ahoua, sawa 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 na Faisal Salum huyu mmoja wakiwa Azam FC. Wa alaikum.